Burudani zinaendelea kwa kiwango cha juu kabisa na nipo na Blaza hapa ametoka kushuka stage. Bwana, mambo vipi King?
Safi, Mungu mwema.
Bwana, hongera kwa show kali.
Shukrani.
Natamani kujua vile vyote ambavyo umefanya pale vilikuwa ni kwenye mipango yako au kuna vingine vimekuja tu pale pale?
Vingine vinakuja pale pale, yani kwamba unavyoandaa kitu huwezi ukasema naenda kupanda na hiki. Kuna kingine pale kinakuja kama extra. So unajua kuna audience inakuja inataka freestyle.
Bwana, hongera sana.
Shukrani,
kwa sababu hayo mambo ya freestyle unajua ni wachache mnafanya hizo. Umeionaje show ya leo?
Show ya leo ni kali, inastahili kuitwa festival.
Ulitegemea kama tutakuwa na watu wengi kiasi hiki?
Cha kwanza niseme kwamba nilitegemea, cha kwanza uwekezaji kwenye hii show umekuwa ni mkubwa. Ukiangalia kuna promo zimefanyika ambazo watu wenyewe unasema yes, hii inaenda kuwa kubwa.
King ni mmoja kati ya comedian ambao analipwa vizuri sana eh?
Ya, nalipo.
Vizuri.
Ukisema vizuri, kama vizuri ningeacha kufanya.
Huwezi ukaacha kufanya. Unaendelea kufanya kwa sababu unalipwa vizuri.
Kidogo kidogo.
Tulipotoka na tulipofika.
Nilipotoka unajua ulikuwa unaaso kwamba wewe unajitafutia sehemu ya kupenya, lakini sasa hivi alhamdulillah simu zinaita kwamba wadogo njoo tufanye kitu hapa, ni hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo tulikotoka na tulipo tunasema utukufu ni kwa Mungu.
Chochote ambacho unaweza kumwambia Mbeya Boy?
Ambacho naweza kumwambia kwamba nilishawahi kumwambia mtu yeyote ambaye amekuwa ni daraja, yeye anaweza asifanikiwe lakini wengine wakafanikiwa. Leo hii tunaona comedians wakubwa sana kutoka Mbeya wameenda, lakini wamepita kwenye hii platform. Kwa hiyo it means kwamba yeye ni kama daraja na Mungu amemwekea baraka kwenye hilo daraja. Abarikiwe, azidi kuinuliwa, naamini yeye ni mkuu.
Bwana, shukrani, nisikuchoshe sana, ukapumzike mzee wangu.